Inapobidi kunyamaza, nyamaza. Eh? Tena kunyamaza ni majibu mazuri tu ambayo yatakuepusha na vitu vingi sana. Unajua ukiongea maneno mtu anaweza akachukua maneno yako akafanya hitimisho la mambo ambayo labda hukutaka hata ayafanye. Yaani maneno yana nguvu sana. Mtu anaweza akachukua akasema, "Hey, hivi kumbe huyu ndo anavyonidhania. Kumbe ndo anavyonifikiria. Yaani kumbe huyu mimi nilikuwa na mipango naye mikubwa. Nilikuwa na wazo kubwa kwa ajili yake. Lakini mbona yaani kumbe ndo anavyoniwazia hivi." Maneno huwa yana nguvu na huwa yanabaki na yule mtu. Kwa wakati mwingine kama hujasema maneno, hebu funga kwanza, nyamaza kwanza, tulia kwanza, jiulize, jitafakari. Hili neno je, napeleka kufanya hatima hitimisho hapa au ni neno tu la mashauriano? Acha kuleta maneno ambayo yanapelekea kufanya mahitimisho ya muda mrefu wakati jambo lenyewe labda la muda mfupi tu. Mnanisikia wanawake? Yaani unakuta jambo la muda mfupi tu yani ambalo likitatuliwa saa hizi linapita linaisha, wewe unaleta maneno ya hatima kwamba yani mimi nafikiri mimi sikukusudia kabisa kuwa na wewe. Yaani mimi ngoja tu watoto wakue hao, taondoka mimi. Au sasa maneno ya hatima kabisa kwamba yani wewe haupo, yani wewe unapanga kuondoka kwa mwenzangu, mimi napanga tuwe na maisha tuishi, kwa mwenzangu unapanga kuondoka, mtu anakufikiriaje sasa? Anakuwa anajua kwa sababu kumbe. Kwa hiyo kwenye anapopanga mipango yake anaanza kuwaza kwamba hapa sina mtu. Yeye kumbe mwenzangu anangoja watoto wakue aondoke. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba sina mtu. Kwa angalia maneno yako yasiwe maneno ambayo yanaleta hitimisho kwenye mambo ambayo ni mambo ya muda, mambo ambayo ni mambo ya kupita. Yaani kwenye kuishi wawili kuna vitu vingi vitajitokeza ambavyo ni vitu vya kupita tu, ni vya muda tu, ambavyo ukinyamaza vinapitaga tu, vinaondoka, havina hata nguvu. Lakini usipoangalia katika maneno unaweza kujikuta kwamba unafanya maneno ambayo yanaleta hitimisho kwenye vitu ambavyo ni vya muda, ni vya kupita. Kwa hiyo jifunze kunyamaza. Amina. Ukinyamaza hautapungukiwa kitu. Lakini pia ukiongea sana hautaongezewa kitu. Haikuongezei kitu. Sio kwamba eti kuongea sana unabadilisha mtu. Hamna. Mtu abadilishwe. Huyo ni mtu mzima, ukutana naye mtu mzima na mwili wake 32. Ana miaka yake zaidi ya 18. Alilelewa na wazazi wake huko, amelelewa na dunia, amelelewa na nini, ndo kashafika, ndo kawa hivyo. Yaani hivyo ulivyokutana naye yuko hivyo. Umkubali hivyo hivyo kwa sababu ndivyo alivyo. Kwa hiyo kubaliana naye jinsi alivyo na uendane naye jinsi alivyo kwa sababu ndivyo alivyo. Na mtu habadilishwi na mtu, mtu anabadilishwa na Mungu. Kwa hiyo muombee kwa Mungu, Mungu amfanye jinsi Mungu apendavyo, sio jinsi unavyotaka wewe au sio jinsi wewe unavyotaka. Mwambie Mungu mfanye jinsi upendavyo, kwa sababu Mungu akifanya jinsi apendavyo utafurahi hata wewe. Kwa sababu Mungu alikupeleka pale kama msaidizi, kama mtu wa kufanana naye, mtu wa kumfanya. Kwa Mungu akimfanya jinsi apendavyo, Mungu atamfanya awe jinsi ambayo na wewe utafiti kama msaidizi wake. Amina. Kwa hiyo mwambie Mungu, unapoomba maombi yako mwambie Mungu, mfanye jinsi upendavyo. Muweke mume wangu jinsi upendavyo. Mfanye jinsi mapenzi yako yatimie juu ya maisha yake. Usiweke wewe unachotaka wewe. Mungu, mume wangu hivi. Mungu, mume wangu hivi. Hamna. Hao ni kupiga kelele tu mbele za Mungu. Mwambie Mungu afanye jinsi apendavyo yeye, kwa sababu Mungu yeye anajua kusudi ambalo liko ndani yake. Anajua jinsi ambavyo anamtaka awe. Wewe unaweza ukamwona huyu cha pombe tu, sijui, huwezi kujua. Inawezekana kuna kusudi pia nyuma yake hapo. Adui kapitishwa hapo amfanye kuwa cha pombe, lakini Mungu pia kuna jinsi anamtengeneza kumpeleka mahali fulani. Kwa kila kitu huwa kina kusudi nyuma yake. Kiwe kibaya, kiwe kizuri, kina kusudi nyuma yake. Amina. Yes. Kwa hiyo mjue jinsi alivyo na jifunze kunyamaza, sababu sio kunyamaza hakutakusaidia kitu wala kuongea sana hakutakuongezea kitu. Tena wakati mwingine kuongea tu unajitengenezea uharibifu wako wewe mwenyewe. Kwa sababu kuna vitu unaweza ukaongea baadaye ukajuta na huwezi kuvifuta tena. Ulishaongea. Hata kuja kwa mume wangu samahani, sikumaanisha, lakini ulishaongea. Samahani imepokelewa, lakini mtu ndani yake kuna vile vibao vya maneno vimebandikwa. Vibao vimebandikwa. Kumbe huyu ndivyo anavyochukulia. Kwa hiyo angalia. Soma Mithali 17, 27 hadi 29.
Mithali 17:27 hadi 28. Neno la Mungu linasema azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara. Hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima, akifunga midomo yake huhesabiwa ufahamu. Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa. Kwa hiyo ukinyamaza, ukizuia maneno yako, Biblia inakuita wewe ndio mwenye maarifa. Wewe ndio unaonekana una hekima, unayezuia maneno, sio anayebwabwaja. Hata kama wewe ndio unaelewa kwamba hilo jambo, wewe ndio expert, wewe ndio mtaalamu kwenye hilo jambo unalozungumzia, wewe ndio mtaalamu. Lakini kama imekubidi kunyamaza, nyamaza tu, kwa sababu imekubidi kunyamaza. Amina. Na wewe utakaye nyamaza ndio mwenye maarifa. Biblia inakuita wewe ndio mwenye maarifa na ndio mwenye roho ya utulivu na busara.